Asifiwe. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kufika hapa. Yangu ni kuambia Nabii Baba barikiwa sana. Mimi nilikuwa nimejenga huko chini Muthaiga nikabomolewa, nikakuwa na pressure, nilikuwa na huyu mtoto sana. Mtoto wangu akakuja hapa, mimi sikuwa sishiriki hapa. Akakuja wakakutana na nabii kwa geti, akampatia mafuta. Alimuona akidance. Brian kuja. Akamwambia shikilia hii. Tukakuwa tunafungiwa nyumba juu kutoka huko tulipepo kila kitu. Anatengeneza motorbike. Akaambiwa uenda mmefungiwa nyumba sasa sina pesa, lakini ongea na msichana anaitwa sikumbuki, mwende mkachukue ID juana. Hiyo siku alitoka, alienda akaitwa kutoka kwa mechanic, akaenda kwa kutengeneza motorbike, akaenda kutengeneza gari, akakuja na 5000. Tukalipa nyumba, but ikakuwa sina hata pesa ya kwenda maternity. Nikazalia mtoto kwa nyumba, nikamuita Victor Kanyari. Baba barikiwa.
Kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu, Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni. Kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu, oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani.
Atũrĩtio tũthiaga, atũrĩtio ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Atũrĩtio tũthiaga, atũrĩtio ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Marurume, marurume.
Alafu ilikuwa ni last year, ilikuwa around mwezi wa 5. Akaambia my daughter, mkuwe mnakujia chakula. Ikakuwa from last year wamekuwa wakikujia chakula, habarikiwa. Wanakujia chakula, tumekula. Hiyo siku nilijifungua, it was on a Sunday, date 2 July. Hiyo siku kulipikwa ugali na nyama na cabbage na muthokoi, nikaletewa special. Barikiwa baba. Sina kitu ya kuofa, ni tuchukue tu. Mimi ni single, baba yao alikufa. Amen.
Ushuhuda ya huyu mama imenigusa sana. Kujeni tu hapa karibu kwa haraka. Dominic, una guide watu haraka. Huyu walikuwa wamefungiwa nyumba, si ndio umesema? Mlikuwa mmefungiwa nyumba. Huyu akaenda akafanya hustle hustle kijana wake akapata shilingi 5,000. Sasa anasema juzi amezaa na ameita mtoto wake jina ya Pastor Kanyari. How come umeita mtoto wako jina yangu?
Kitu ya kwanza nakupenda sana, hata nikikuwatch kwa TV na watoto wangu venye wamekuwa wakikuja hapa church. Sasa kila mtu aliniacha juu ya shida, akaona tumefungiwa nyumba, pesa imeisha, kazi imeisha. So tukakuwa tuko peke yetu. But Brian akasema hatuko peke yetu, tuko na baba yetu Kanyari, tutapata kila kitu. So Brian akakuwa anakuja church, yeye hupenda kudance sana, yeye huenda Catholic. Brian sasa ni my first born. Siku ya kwanza akakuja na unga. Siku ya pili akaniambia, mam, tutaika inja. Nikienda kwa garage nikipata 50 bob, lunch mnaenda huko kwa baba. So tukakuwa watoto wanakujia chakula kila siku kila siku kila siku. Nikakuwa na pressure, ikakuwa utawapeleka wachukue ID. Wakakuwa wanatoka na Nyawira. Nimekumbuka jina huyo msichana. But hawakufanikiwa kupata. Brian akitoka ikakuwa kwa kuna mtu ako na pesa ya anointing akakuwa hana. But akitoka mkakutana naye kwa gate, ukaambia pastor mmoja ampatie. Sasa akajipaka na maoil.
Kwenda kwa garage penye anafanya kwa mechanic, kwa motorbike, alitoa sasa side ya mechanic kwa magari. Mzee mwenye alifanyia kazi akampatia 5000. Jioni akakuja akaniambia, unaona mam, baba akatupe chakula na ndio hii rent. Hivyo ndio tulipata rent, nikajifungulia kwa nyumba, tuko na pesa ya maternity, nikaona tu sina chochote cha kupe, ni dedicate watoto kwako. Alafu nataka unisaidie kupata birth certificate yake. Nilienda kwa chief nikapewa hiyo barua.
Asante. Na juu sasa huyu anaitwa Kanyari. Juu anaitwa Kanyari, sasa mimi ndio baba yake. Kuanzia leo nimepata mtoto.
It's your boy MK on the beat.
Ame toa form, ame toa form, ame toa form.
Haya. Kwa nini unalia?
Asante.
Asante. Haya, ndio hii 5000. Na mtoto asiwahi teseka juu ni jina langu. Unamleta hapa, mimi nitamsomesha, nitamfanyia kila kitu.
Ame toa form, ame toa form.
Asante.
Let me say Kanyari no form. Ametoa form, kwanza nasi hapa. Ametoa form.
Haya, asante.